Ukijiona una tabia hizi tano na una umri wa kuolewa, fahamu kabisa utaolewa na mwanaume waruwaru. Ni muhimu sana kujua kwamba kama wewe ni mwanamke na una hizi tabia tano ambazo nitaweza kuzitaja na upo katika umri ambao wanaume wengi wanakutafuta kwa ajili ya kukuoa, alafu unaendekeza hizi tabia, fahamu kabisa lazima uolewe na mwanaume waruwaru, kwa sababu wanaume waruwaru ni wanaume ambao hawatambui maana ya ndoa. Wao tu ni kuoa tu mwanamke kwa sababu anakitumbua. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba hauwezi kupata mwanaume ambaye anajitambua. Kwa hiyo kama unajiona kabisa una hizi tabia tano wewe mwanamke na upo katika umri wa kutaka kuolewa, fahamu kabisa lazima vyovyote vile uolewe na mwanaume waruwaru. Tabia ya kwanza ni kuvuta bangi, shisha, sigara na mambo ambayo hayaeleweki, yani kuvuta bangi, shisha, kunywa pombe ni mojawapo ya tabia ambayo inadhihirisha kwamba lazima uweze kuolewa na mwanaume waruwaru. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo itaashiria kwamba ni ngumu sana kuweza kupata mwanaume anayejitambua. Na pia tabia ya pili, kuendekeza marafiki au kuwa na tabia ya kuwa na marafiki ambao ni mapoyoyo, wasio wenye tabia ambazo hazieleweki. Ni muhimu sana kutambua kwamba kama una tabia hii ya kuwa na marafiki ambao ni mapoyoyo, ambao wana tabia ambazo hazieleweki, wao ni kutembea na waume za watu, wao ni kupiga stori za kuchepuka na wanaume, fahamu kabisa kwamba wewe hauwezi kupata mwanaume ambaye anajitambua. Zaidi utaolewa na mwanaume waruwaru. Na pia tabia nyingine, kwenda klabu au baa. Umefikia umri wa kutaka kuolewa na wanaume wanakutafuta kwa ajili ya kuoa, lakini wewe bado una tabia ya kwenda baa au klabu. Fahamu kabisa kwamba hauwezi kupata mwanaume anayejitambua. Zaidi utapata mwanaume waruwaru. Yaani huo ndio ukweli kwamba kama unapenda kwenda klabu au baa na una umri kabisa kutaka kuolewa, fahamu kabisa kwamba utaolewa na mwanaume waruwaru, kwa maana utakutana huko baa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia tabia nyingine, kujipendekeza kwa wanaume wenye hela. Kama una hii tabia ya kujipendekeza kwa wanaume wenye hela, sio kila mwanaume mwenye hela ni mwanaume ambaye anajitambua. Asilimia kubwa umepata hela kwa njia ya udanganyifu, wengi wao wamepata hela kwa njia ya rushwa, wengi wao wamefanya biashara haramu. Kwa hiyo sio kila mwanaume ambaye unamuona kwamba anajitambua. Kwa hiyo utaolewa na mwanaume kati ya hao wanaume ambao unaona wana hela ambao ni waruwaru. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na mwanaume waruwaru kwa kawaida huwa ni ngumu sana kudumu katika hiyo ndoa yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Kama una hiyo tabia, fahamu kabisa kwamba hauwezi kuolewa na mwanaume ambaye anajitambua. Yaani huwa anajipendekeza tu kwa wanaume wenye hela. Na pia tabia nyingine ambayo ukiiona kabisa kwako, fahamu kabisa kwamba wewe utaolewa na mwanaume waruwaru. Unapotongozwa unaanza kuomba pesa. Yaani umetongozwa tu leo na Isaac, umeshanipigia simu, oh, nahitaji hela ya vocha. Fahamu kabisa kwamba wewe hauwezi kabisa kupata mwanaume anayejitambua. Zaidi utaolewa na mwanaume waruwaru. Kama unahitaji ushauri au video za faragha au kupata kilainishi ambacho kitakusaidia wewe uliopo katika ndoa au wewe uliopo katika mahusiano katika swala la kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp, na usisahau unaweza kupata hiki kitabu. Hiki kitabu kitakusaidia sana kuingia katika ndoa sahihi. Kitabu hiki kinauzwa shilingi 15,000. Ni cheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.